Ninawasalimu popote mulipo ndugu watazamaji wa hichi kituo. Hamjambo, karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Kuna taarifa mbaya hapa kwa Wakenya. Serikali ya Bwana Ruto imeweza kuongeza bei za mafuta katika taifa letu la Kenya. Na hizi bei za mafuta, mpenzi mtazamaji, zitaenda kuongeza bei za bidhaa kukua ghali mno katika taifa letu la Kenya. Kulingana na kauli ambayo imeweza kutolewa na EPRA, tume ambayo inatathmini bei za mafuta katika taifa letu la Kenya, wanaeleza kwamba petroli imeweza kuongeza kwa shilingi 16. Na sasa mfano Nairobi, mafuta hayo yatauzwa kwa shilingi 214. Dieseli serikali ya William Ruto imeweza kuongeza kwa shilingi 46. Kumaanisha mafuta haya sasa katika taifa letu la Kenya, Nairobi, yatauzwa shilingi 243. Uhuru Kenyatta, nakumbuka utawala wake uliongeza mafuta yakafika 150. William Ruto hakushuka kutoka juu ya magari. Alikuwa anaimba kila wakati akisema kwamba oh, Uhuru Kenyatta anawatesa wananchi. Uhuru Kenyatta oh, ameweza kuongeza bei za mafuta, hajui kwa sababu yeye ni mtoto wa tajiri, hajui jinsi ambavyo mama mboga na maskini hapa chini wanavyoteseka bei za mafuta kipindi ambapo zimeenda juu. Yeye ndiye dereva sasa hivi wa taifa letu la Kenya. Mafuta yamefika shilingi 243, kiwango kikubwa zaidi katika taifa letu la Kenya, mahala ambapo mafuta hayajawahi fika. Kumaanisha nini, mtazamaji wangu? Unaona bei za bidhaa zitaenda kuongeza. Last round waliongeza wakapunguza by 10 bob. Sijui tena William Ruto ameongeza hii, asikie Wakenya wakipiga kelele apunguze by 10 bob. Because mafuta ambayo yalipanda mwezi uliopita yali affect bei za bidhaa zikaongezeka. Mfano, wale ambao mnajenga, simiti ilitoka shilingi 800 ikaenda 950. Sasa hivi imagine mafuta yameenda 243, kumaanisha hiyo simiti mfuko moja wa 50 kg inaweza ikaenda hata 1100 na hakuna kitu ambacho mtafanya. I blame those Kenyans who are shouting two term. Why are you shouting two term and yet hii serikali inatuangamiza? Let me just ask you. We are just having what we call a conversation. Serikali hii imeongeza kila kitu na nyinyi mtasema two term, si ndio? Sasa hivi bei za mabati zitapanda, bei za chuma zitapanda, nauli barabarani zitapanda. Ladies and gentlemen, where are we headed? Unajua wale ambao wanamtetea William Ruto watasema kwamba Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kuharibu Kenya. Hawawezi wakasema William Ruto ameharibu Kenya. Watasema kwamba William Ruto is a bold president who does not hide. Ameongeza mafuta ili kupata pesa za kujenga barabara. Niulize, barabara gani ambazo zinajengwa? Sasa hivi some bloggers, they will be fed with some fake news that vita vya Iran, vita vya Iraq, Amerika na Israel Ndivyo vimefanya mafuta yameongeza bei. Vita hivyo viliisha kitambo. Ni kipi ambacho kimefanya serikali imeongeza mafuta? Tunaelekea katika uchaguzi ujao. Tunaelekea katika uchaguzi ujao. Sasa hivi ni mwezi wa 5. Tunaelekea katika bajeti ijayo ya kuanzia mwezi wa 6. Bajeti hiyo vile vile imeweza kuongezwa mpaka 4.8 trillion. Kumaanisha nini, mpenzi mtazamaji? Kando na bei za mafuta kupanda, bajeti itaenda kuongeza ushuru. Ushuru wa mtumba, ushuru wa maji ya paketi, yani ukipenda maji ya chupa, ushuru wa kila kitu. Kumaanisha kila kitu kitaenda kupanda bei. Mimi kitu ambacho kinanishangaza, hii serikali inaongeza bei za bidhaa, bei za mafuta, kipindi ambapo vijana hawana kazi, kipindi ambapo makampuni yanazidi kufunga katika ama kutoka taifa letu la Kenya wakienda kwao. Ladies and gentlemen, kuna watu ambao wataenda kulala njaa kwa sababu ongezeko hili la bei ya mafuta litaenda kufanya kampuni nyingi kufunga ajira zao au kupunguza ajira zao. Watu wataenda nyumbani, familia zitaangamia kwa sababu the breadwinner ambaye walikuwa wanategemea amefutwa kazi. Na hii ndio serikali ambayo munaimba two term. Most of those Kenyans who are shouting two term, wao ndio wanafanya maisha yanazidi kukaa magumu. Endapo tungeshika ama tungeshikana sisi Wakenya wote, hii serikali haingekuwa inatunyanyasa hivi. Now, ukikuwa makini mpenzi mtazamaji, there is a narrative ambayo imeanzishwa kwenye radio hapa nchini na televisheni, TV stations and radio stations. Serikali imelipa hivi vituo kwa sababu hivi vituo navyo vinataka profit. They have started spreading their propaganda. Oh, hii serikali ni mzuri, hakuna malaika mwingine mwenye atatoka pale chini hakuje kuunda Kenya. William Ruto ndio malaika. Let me tell you, we cannot continue like this mahala ambapo tunateseka katika taifa letu la Kenya. Mtazamaji wangu, watu wanaamka kutoka mahala ambapo wanaamka wanaongeza bei za mafuta, alafu wataanza kutuonyesha, oh, William Ruto amejenga ikulu. Ikulu ndio Wakenya wanakula. Have seen some pictures going around wakisema kwamba William Ruto amejenga ikulu hata kushinda Uhuru Kenyatta. So wacha tuulize, hiyo ikulu ndio Wakenya watakula kipindi ambapo bei za mafuta zimeongeza? Ladies and gentlemen, let us be serious. Unless kama mnataka tuweze kuteseka kwa miaka mingine ijayo. This government should go home.